Honoratus Kaspari Majombe ni mwenyekiti wa kijiji cha Ndoa. Mimi ni miongoni mwa wenyeviti, wapo waliotangulia, mimi ni mwenyekiti wa nne. Lakini changamoto ya barabara, ameanza mwenyekiti wa kwanza mpaka amefanya kazi kwa mikono wananchi hawa, lakini mpaka leo ufanisi wa barabara, mtu kupita kwa gari mgonjwa kiumo, ufanisi haupo. Pia jambo lingine, wananchi wa kijiji hiki kutoka hapa kwenda kupata huduma za kiafya Katani Makonde ni zaidi ya kilomita 250. Kwa hiyo tumepoteza ndugu zetu wengi ambao wamekufa kwa maradhi ya kizembe, hata mafua tu mtu anakufa. Kwa hiyo tunaomba serikali ya awamu hii iwe sikivu na imani kabisa kwamba tutasikiwa, sababu viongozi wamekuja toka ngazi ya wilaya. Mbunge wetu wa jimbo la wilaya amefika, atatufikishia salamu zetu kwa viongozi ngazi ya juu, hasa kwa Mama Samia Hassan Suluhu, apokee kilio chetu ili mimi kiongozi ninapokuwa na staff niweze kupata huduma kiurahisi moja na wananchi wangu na watawala.
Barabara yetu tumeanza kuchimba kwa mikono tangia mwaka 1996. Sisi inaonekana kama sio Wanaludewa wengine. Sisi tunatumia damu. Damu yetu imekuwa petroli ya sikaveti. Mikono yetu inakuwa kijiko cha sikaveta. Hivi tunateseka, Mheshimiwa Mbunge. Umezungumza vizuri. Swali nataka niulize. Sisi pamoja na kwamba umesema hela zipo zitakuja sijui mwakani. Kwa hiyo mimi ningeomba kweli tutendewe haki ili na sisi tuwe kama Wanaludewa wengine. Tunateseka sana Mheshimiwa Mbunge na barabara.
Mimi niliingia udiwani 2005, nilikuta wananchi hawa wakijishughulisha kuchimba barabara kwa mikono. Niliungana nao toka mwaka huo hadi kufikia sasa tuko bega kwa bega, lakini bado ufumbuzi haujafikia mwisho. Sasa Mheshimiwa Mbunge, naamini na serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya tunayoyaongea leo, kwanza umuhimu wa hii barabara kama wengine walivyotangulia, upande wa afya, upande wa elimu, vile vile hata tuna mazao ya kibiashara, kahawa. Ukitaja kahawa katika wilaya ya Ludewa, Liunji ndiyo inayoongoza kwa uzalishaji. Kwa hiyo wananchi hao wanabeba kahawa kwa kutumia punda na kutumia mabega yao na vichwa hadi kufikisha kwenye soko, kiasi kwamba inapunguza kidogo nguvu ya uzalishaji. Kwa hiyo niombe tu serikali hii ya awamu hii ya sita, hivi ninavyozungumza mimi kama diwani, hata mimi mwenyewe namna ya kuifikia Liunji ninachakaa kweli kweli, kwa sababu ni gharama kubwa nikitokea makao makuu ya kata hadi kufika hapa, gharama ni kubwa za kufika. Kwa hiyo barabara hii ni kiungo kwanza kati ya kata Kilondo na Makonde. Vile vile wa Kilondo wanaweza kufika kuiona Ludewa kwa uharaka zaidi kama hii barabara itafunguka. Kwa hiyo barabara hii ina mahitaji makubwa sana wananchi wa kata ya Makonde, kata ya Kilondo, hata Walumbia wakitaka kuiona Ludewa sasa watakuwa wanaingia Ifungu moja kwa moja, gari wanaikuta Ludewa kwa muda mwafaka.
Hii barabara ni muhimu sana kwa eneo hili la Liunji, kwa wilaya ya Ludewa ndio inayozalisha kahawa sana. Twanga makofi jamani, kahawa. Lakini pia hapa Mheshimiwa Mbunge kuna rubi, kuna madini ya rubi. Hii barabara inapita hapa kilomita 21 kwenda kule kutoka Madunda. Humo inamopita wataalamu walipitisha kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani kwamba ipite kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo hawa watu, barabara hii umuhimu wake ndio huo. Lakini sio hapa tu, kwa upande wa Kilondo. Kilondo ndio ilikuwa imefungwa, hawawezi kwenda Lumbila, hawawezi kuja huku. Hii barabara ndio ukombozi kwa viongozi wote. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, hii barabara Mama Samia atoe fedha ziwawezeshe kufungua, kwa sababu kama ametoa hiyo fedha ya kutengeneza hilo daraja, nadhani ndio fedha nyingi kuliko hata hiyo fedha hiyo itakapopatikana. Mheshimiwa Mbunge, kwa juhudi zako tunakushukuru. Hapa pale juu wanaita mlango wa fedha.
Mlango wa fedha ni kwamba fedha za kuja kuchukua kahawa wanabeba kichwani. Sasa umefungua mpaka hapa. Tunaomba jitihada hizo ziendelee kufikia kule kwenye mashamba, lakini pia wavuke. Wakifika kule Ifungu, badala ya kupita huku watapeleka kwenye City Coffee kule Mbeya kwa kupitia meli ya MV Mbeya 2 na meli nyingine.
Mwambao kilio kikubwa kilikuwa ni barabara. Sawa ndugu zangu. Nilivyokwenda bungeni nimezisemea barabara hizi zote na serikali imenisikia, imenisikiliza na imenielewa. Kwa kuanzia tumepata shilingi bilioni 2.6. Sawa ndugu zangu. Fedha hizi zinafungua barabara yote ya kutoka Lumbila Kijombo. Kijombo ni Makete pale kata ya Lupila. Hivi ninavyozungumza kuna seti mbili za mitambo zinafanya kazi. Tumepata milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa daraja mto Mwelishe na kufungua barabara kutoka Ziwani mpaka pale kwenye ujenzi. Sasa changamoto, mkandarasi anashindwa kupeleka vifaa kwa kutumia meli. Anaona gharama kubwa kukodi meli ya mzigo pale ni milioni 20 ambayo haikuwekwa kwenye budget. Ndio maana anachelewa kuanza kazi. Laiti ingekuwa imefunguliwa kutoka hapa Liunji mpaka Mwelishe, vifaa vingeingilia huku vya ujenzi. Na ujenzi wa daraja unahitaji saruji, unahitaji nondo, unahitaji malori ya kupeleka mawe, ya kupeleka mchanga na vifaa vingine. Inahitaji vile vile mafuta ya kwenda kuhudumia mitambo hiyo. Yatapelekwaje kule? Hiyo ndio changamoto. Sababu kodi meli ruti moja ni milioni 20 ambayo haikuwemo kwenye makisio ya barabara. Ndio maana mkandarasi anapata kigugumizi kuanza. Kwa hiyo mimi nakwenda kufanyia kazi kuhakikisha kwamba serikali inaongeza fedha kwa ajili ya kufungua hizi kilomita 9 hizo kutoka hapa Liunji mpaka pale darajani, ili material sasa aweze kuingia. Sawa? Umenielewa? Lakini vile vile ile ya kutoka Mawengi Kitewele, Mawengi Madunda Kitewele Kimata Makonde, ndio hiyo diwani amesemea imepata fedha, tumepeleka seti mbili za mitambo. Bahati mbaya mtambo mmoja ulidondokea korokoro. Kwa hiyo uko mtambo seti moja.